Sasa vita kuu ya kwanza ya wenyewe kwa wenyewe vilianzaje? Baada ya vita kuisha na Italia na dunia yote kurudi katika hali ya kawaida, shughuli za kihalifu za mafia ziliendelea. Mwaka 1962 mmoja mabosi wa mafia aliitwa Doni Cesare Manzella aliandaa mpango wa kusafirisha mzigo mkubwa wa madawa ya kulevya kutoka Italia ili kuingiza nchini Marekani. Mzigo huu ulisafirishwa kwa meli. Kama ilivyoada kwenye shughuli za mafia, mtu akiwa na dili alipaswa pia kuhusisha familia nyingine za mafia katika kulitekeleza. Hivyo basi Doni Manzella akawapa jukumu familia ya Grecosi na La Bebaras kusimamia usafirishaji wa mzigo huo. Wakiufikisha Marekani walitakiwa kuwasilisha mzigo kwa bosi mwingine aliitwa Doni Calcedonio Di Pizza. Mzigo ulipofika Marekani na kupokelewa na Doni Di Pizza na kisha kuupeleka kwa wanunuzi wa jumla. Akalipwa hela ndogo na kuambia walioleta, yani familia ya Grecos na La Bebaras, kuwa wanunuzi wamemtapeli wakidai mzigo ni mdogo. Familia ya La Bebaras hawakuamini, wakamshutumu kuwa ameiba sehemu ya mzigo na kuuficha kabla kupeleka kwa wanunuzi wa jumla. Swala hili kabidi lipelekwe kwenye tume ya mafia. Nitaeleza baadaye kuhusu tume za mafia. Kwa mshangao mkubwa, tume ikafikia hukumu kuwa ni kweli wanunuzi wa jumla wamemtapeli Doni Di Pizza na kumpa hela ndogo. Swala hili likawatia hasira familia ya La Bebaras na kuamua kuwawinda na kuwaua kuanzia aliyewatuma kupeleka mzigo Marekani, yani Doni Manzella, na waliyemkabidhi mzigo Doni Di Pizza. Kitendo cha kuuawa kwa mabosi hawa kikaanzisha mtafaruku mkubwa baina ya familia tofauti tofauti ndani ya mafia, huku kila familia ikiegemea upande fulani. Mtafaruku ukawa mkubwa kiasi kwamba ukatengeneza uhasimu wa familia tofauti ndani ya mafia, na punde tu wakaanza kuindana na kuuana mchana kweupe. Jambo baya zaidi, hawakuishia kuuana wenyewe kwa wenyewe tu, bali pia hata wasihusika walikumbwa na madhila haya. Kwa mfano, polisi waliokuwa wanahisiwa kuunga mkono familia fulani waliwindwa na kuuawa na familia nyingine. Pia marafiki wa familia hii waliwindwa na kuuawa na familia nyingine. Ndani ya miezi 6, yani Mei mwaka 1962 hadi Januari mwaka 1963, kulikuwa na vifo zaidi ya 700 vilivyosababishwa na ugomvi wa familia za mafia. Ndipo hapa serikali ikabidi kuingilia kati na kuanza kusambaratisha mtandao wa mafia. Zikaendeshwa operation maalum za kijeshi kuwatambua na kuwakamata wanachama familia za mtandao wa mafia. Ndani ya miezi miwili pekee wanachama 177 wa familia za mafia walikamatwa. Hii ikasababisha wanachama wengine wa familia zote kusitisha shughuli zao na kujificha. Zaidi ya miaka 5, yani mwaka 1963 hadi mwaka 1968, hakukuwa na shughuli zozote za kihalifu za mtandao wa mafia. Kwa miaka 5 hakukuwa na shughuli za mtandao wa mafia. Lakini ilipofika mwishoni mwa mwaka 1969, taratibu sana mtandao wa mafia ukaanza kurejea tena katika shughuli zake. Ilipofika mwaka 1970 nchini Ufaransa, serikali iliendesha operation kali ya kufunga maabara za kihalifu zilizokuwa zinatengeneza madawa ya kulevya aina ya heroin. Pia walipiga marufuku uvutaji na uingizaji wa sigara nchini Ufaransa. Hivyo basi uhitaji wa madawa aina ya heroin na sigara ukakua kwa kasi kubwa nchini Ufaransa. Mabosi wa mtandao wa mafia wakaona fursa adhimu ya kibiashara. Hivyo basi wakaitisha mkutano kusuluhisha migogoro yote iliyotokea huko nyuma. Wakaweka lengo moja tu kuwa mtandao wa mafia uteke soko la heroin na sigara nchini Ufaransa na Marekani. Wakafungua maabara za kutengeneza heroin na kutengeneza mitandao ya kihalifu ya usambazaji mizigo.
Baada ya mwaka mmoja wakawa wameteka soko la heroin nchini Ufaransa. Baada ya hapo wakaingia Marekani, hasa majimbo ya kaskazini, na kuanza kutengeneza mitandao ya uuzaji na usambazaji wa heroin. Hili walilifanikisha kwa ustadi mkubwa. Kwani migahawa mingi ya kuuza pizza nchini Marekani ilimilikiwa na Waitaliano. Kwa hiyo waliingia makubaliano na wenye migahawa ambapo mzigo wa heroin ulifikishwa kwao na wao walitumia kivuli cha kuuza pizza kuwapa wauzaji wa mtaani, yani street dealers. Ndani ya miaka miwili tu mafia wakawa wanamiliki 80% ya soko la heroin kwa majimbo ya kaskazini mwa Marekani. Ndipo hapa wanasema palipo na riziki hapakosi fitina. Mwaka 1975, kipindi ambacho mapato yatokanayo na shughuli za mafia yako juu sana. Kiongozi wa familia ya Corleone aliitwa Doni Luciano Leggio, ambaye pia alikuwa ni mjumbe wa tume ya mafia, akaanzisha kampeni ya siri ya kuunganisha familia za mtandao wa mafia. Na akaziita Corleones, yeye mwenyewe akiwa kama kiongozi mkuu. Lengo kuu lilikuwa ni kutawala biashara na shughuli za mafia huku akiwatenga familia nyingine ambazo zilikataa kujiunga katika umoja huo wa Corleones. Katikati ya mwaka 1975, Doni Leggio akapata bahati mbaya kukamatwa na serikali. Akishutumiwa kwa kosa la uuaji na akatupwa gerezani. Hii ilimlazimu kumwachia madaraka msaidizi wake aliitwa Doni Salvatore Riina. Baada ya Doni Riina kuchukua madaraka, akaanzisha mipango ya kuwaondoa katika tume mabosi wa familia ambazo walikataa kujiunga na umoja wao wa Corleones. Sasa nieleze kwa ufupi kuhusu tume ya mafia. Hiki ni kikao maalum au baraza ambalo linaundwa na mabosi wa familia zote za mafia. Kazi kubwa ya tume hii ni kusuluhisha migogoro, kugawa maeneo ya biashara na kuweka mikakati ya kibiashara. Kwa hiyo Doni Riina akatamani tume hii itawaliwe na mabosi wanaunga mkono umoja wao wa Corleones pekee. Hivyo akaanza kuzusha tuhuma za uongo dhidi ya mabosi wenzake, ambapo tuhuma hizo zilisababisha mabosi hao kukosa sifa kuendelea kuwa wajumbe wa tume ya mafia. Doni Riina alienda mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kupanga mauaji ya mabosi wa familia zilizokuwa zimekataa kujiunga na umoja wao. Hapa ndipo vita kuu ya pili ya mafia ilipoanzia. Wanachama wa familia nyingine nao wakaanzisha operesheni za kulipa kisasi kwa kuwaua wanachama wa familia zilizojiunga katika umoja wa Corleones. Lakini Doni Riina alikuwa na mbinu adhimu za kiuhalifu. Alichokifanya ilikuwa ni kuwahonga baadhi ya wanachama wa familia pinzani ili kuwaua wenzao wanaoendeleza vita dhidi ya umoja wa Corleones. Hadi kufikia mwaka 1978, Doni Riina alifanikiwa kuiweka kiganjani tume ya mafia kwa kuingiza mabosi wa familia za umoja wa Corleones pekee na yeye mwenyewe akijipa cheo cha uongozi wa tume ya mafia. Ndipo hapa alipopachikwa jina la Boss of Bosses. Baada mafanikio haya Doni Riina akavimba kichwa zaidi. Doni Riina akaanzisha vita na waandishi wa habari walioandika mafia vibaya. Akaanza vita na mauaji ya polisi ambao waliendesha operation zilizokuwa kinyume na mafia. Doni Riina akaenda mbali zaidi, akaendesha utekaji na mauaji ya viongozi wa serikali ambao walikuwa wanaipinga mafia. Mauaji haya yalikuwa ni mengi katika miaka 1980 kiasi kwamba ikaamsha hasira za wananchi. Kwa miaka yote wananchi walikuwa wamejiweka kando, yani neutral, katika ugomvi wa serikali na mafia. Lakini kutokana na mauaji yaliyokuwa yanaendelea, ikawafanya wananchi waanze kuipinga mafia waziwazi na kuanzisha harakati za kuishinikiza serikali kuitokomeza mafia nchini Italia. Mwaka 1988 serikali ikaanzisha rasmi operation ya kuwasaka mabosi wa familia za mafia. Mwaka 1993 wakafanikiwa kumkamata Doni Riina na kumtupa gerezani. Kitendo hiki kilikuwa kama kimewawehusha wanachama wa mafia. Kwani wakaanza kutekeleza matukio ya kigaidi, kitu ambacho hakikuwahi kushuhudiwa kikifanywa na mafia hapo kabla.
Wanachama wa mafia wakaanzisha matukio kulipua majengo ya serikali, vituo vya mabasi, mahoteli na sehemu za utalii. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kuishinikiza serikali kumwachia Doni Riina. Serikali ikasimama imara na kukataa katakata kumwachia Doni Riina. Ndipo hapo ilipobidi Doni Leoluca Bagarella arithishwe uongozi mwaka 1993. Lakini Doni Bagarella akafanya makosa ya kuendeleza staili ile ile ya uongozi ya Doni Riina. Yaani kuiandama serikali, waandishi wa habari na kuua wanachama familia nyingine ambazo hazipo kwenye umoja wa Corleones. Hii ikasababisha Doni Bagarella kutodumu sana kwenye uongozi. Kwani miaka miwili baadaye, yani mwaka 1995, alikamatwa na serikali ya Italia na kutupwa gerezani. Hii ikatoa fursa kwa uongozi mpya kushika hatamu, ambapo Doni Bernardo Provenzano akachukua madaraka ya uongoza familia za mafia. Mara baada ya Doni Provenzano kuchukua madaraka akajiapiza kuirudisha mafia katika misingi yake ya weledi, ufanisi na kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Doni Provenzano kwanza kabisa akapiga marufuku kwa wanachama wa mafia kufanya mauaji ya viongozi wa serikali, waandishi wa habari na polisi. Pia akapiga marufuku wanachama wa mafia kuua mashahidi wa kesi za serikali dhidi ya mafia. Na kama mbadala alianzisha utaratibu wa kuwahonga mashahidi na kisha kuwatorosha wakaanze maisha sehemu nyingine. Pia akamaliza kwa kusuluhisha vita zote za kifamilia katika mtandao wa mafia na kuwasisitiza wa wote wako kwenye timu moja, kwamba wote ni ndugu chini ya mtandao wa mafia. Baada ya miaka kadhaa mafia ikatulia na kurudi katika weledi na ufanisi wake. Kuna tuhuma ambazo hazijathibitishwa zinazoeleza kwamba Doni Provenzano aliwasiliana na bwana Silvio Berlusconi ambaye alikuwa katika harakati za kuanzisha chama chake cha Forza Italia ili aweze kugombea waziri mkuu wa Italia. Inasemekana kwamba Doni Provenzano alimpa ofa Berlusconi kuwa watamsaidia ashinde katika jimbo la Sicily na maeneo mengine ya nchi ambayo wana ushawishi. Ombi lao kwao ni kwamba akiingia madarakani alegeze sheria zinazopinga mtandao wa mafia. Hasa hasa kipengele maarufu kinachojulikana kama Article 41 bis. Shutuma hizi zilipingwa vikali na Silvio Berlusconi mwenyewe na chama chake, lakini baadaye Berlusconi alishinda waziri mkuu akipita kwa kishindo katika jimbo la Sicily. Pia mwaka 2002 kifungu cha sheria cha Article 41 bis kiliacha kutumika, kitendo ambacho kilizua maswali mengi. Doni Provenzano hakuishia hapo tu kudhihirisha kuwa japokuwa watangulizi wake walipenda utengano, yeye anapendelea zaidi ushirikiano. Ndipo hapa ambapo aliwasiliana na nguli wa mihadarati kutoka Mexico bwana Joaquin Guzman au maarufu kama El Chapo, na wakaanzisha ushirikiano wa kibiashara kati ya mtandao wa mafia na genge la Sinaloa Cartel linalomilikiwa na El Chapo. Pia Don alianzisha utaratibu maalum wa kuwafanya wahalifu wa mafia wao wa kipekee. Utaratibu huu aliuita Pax Mafiosa, yani ukimya wa mafia. Chini ya utaratibu huu aliamuru kwanza wanachama wote wa mafia kuacha kujigamba na kujitanabaisha katika jamii. Aliamuru wanachama wa mafia kuishi kama mashushushu bila watu kuwafahamu na shughuli zao ziendeshwe kimya kimya na kwa usiri mkubwa. Chini ya Doni Provenzano, mafia ikarudi katika ubora wake. Ingawa Doni Provenzano alikamatwa na kutupwa gerezani mwaka 2006. Lakini bado alama yake ya kiuongozi, yani legacy, inaendelea kuiongoza mafia mpaka leo hii.
Na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi ya Mafia. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.